Sasa kabla hatujafungua jalada, meza.
Hela meza kivipi balozi? Mbona nashindwa kuelewa?
Hujui? Hela ya daftari kijana, hela ya daftari. Hii daftari tunanunua na pesa. 2000. Yaani balozi mzima unampa 2000. Mimi ni mtu mkubwa sana. Sawa. Hapa sio kanisani. Kanisani natoa hata 500, hata 100. Lakini hapo naanzia angalau 10,000. Sawa kijana? Ila kama una 10,000 unaruhusiwa kwenda. Namna hiyo. Hapa sasa hivi angalau tunaweza tukaanza kuhukumu kesi. Kwa shida kubwa ilikuwa nini?
Balozi, mimi huyu mwanamke nashindwa kuelewa. Toka nimeanza kuishi naye tuna miezi 4. Cha ajabu tumeenda kupima mimba, mimba ina miezi 8. Hivi balozi kweli inakuingia akilini hiyo?
Ndoa za siku hizi vijana wa digitali kweli. Ndoa wiki moja ngumi. Mwezi mmoja mtu ananuna. Mama. Analoongea mwenzio nina kweli. Ongea binti, usiji ngate ngate. Ongea hapo, upo huru kwa balozi.
Balozi, nilikuwa naomba tuongee kidogo kwanza.
Pembeni.
Ndio.
Haina shida, haina shida. Ngoja turudi. Turudi sasa hivi, tumsikilize mwenzio anasemaje. Alafu tutaendelea na kesi.
Ilo mwanamke mimi simtaki. Na sipo tayari kuishi naye. Kuishi naye tena.
Kijana asikiliza. Haya, umeshafika kwa balozi, tunayamaliza. Nimsikilize mwenzio anasemaje, kisha tunarudi tunakaa kikao pamoja. Au sio? Twende twende twende. Mama.
Unajua balozi, ni kweli. Mimi mimba yangu ni miezi 8 na ni mwezi wa 4 tu. Lakini mimi sitaki kumpoteza saa hizi. Yaani balozi, naomba unisaidie kivyovyote vile. Mimi nitakupa chochote unachokihitaji.
Lakini hili swala ni gumu kweli, kama miezi 4 mimba miezi 8. Ona. Afu kijana mwenyewe anaonekana mkatili yule.
Naomba balozi, yaani mimi nimesema nitakulipa chochote. Yaani naomba unisaidie kwa hili tu.
Toa basi. Leta nahesabu mimi mwenyewe. Sasa ongeze kidogo.
Yaani balozi, ikiwezekana tu ili mimi nakwambia nitakuongeza kiasi chochote utakachokihitaji balozi, naomba unisaidie.
Sasa sikiliza. Hili swala ni dogo sana. Sasa mimi ndo balozi. Balozi Mtata.
Naomba unisaidie, nitakushukuru sana balozi.
Nenda basi. Twende. Kijana. Sasa kijana, nimemsikiliza mwenzio. Inaonekana alikuwa anaogopa kuongea hapa mbele za watu, lakini nimemsikiliza vizuri. Ndoa yenu mmekaa miezi 8, miezi 4.
Ndio tu. Mimi na uhakika tumekaa miezi 4 kwenye ndoa.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Sasa na hiyo mimba ya miezi 8 imetokeje tokeje balozi?
Sawa kabisa, sawa kabisa. Hata mwenzio ndo alichoniambia. Sasa shuleni si umesoma?
Ndio nimesoma.
Hesabu unaijua vizuri.
Najua sana bwana balozi.
Wewe umeishi naye huyu binti miezi 4.
Ndio.
Miezi 4. Tunaandika hesabu. Hesabu tunaenda. Mimi huwa sipendi nimpoteze mtu. Miezi 4. Miezi 4. Wewe binti, huyu mwanaume unaishi naye miezi mingapi? Miezi 4. Umeona? Wewe umeishi naye miezi 4. Huyu ameishi na wewe miezi 4. Haya.
Mimba ina miezi 8.
Ndio.
Sawa, sasa hapo ndo tunatafuta jibu.
Ndio.
Miezi 4 ya huyu jumlisha miezi 4 ya wewe. Sawa sawa. Miezi 4 jumlisha miezi 4. Miezi mingapi?
8.
Sasa jibu liko wapi? Kijana. Yaani unakuwa kama hesabu hujui. Miezi 4, miezi 4, miezi 8. Mimba ina miezi 8. Hilo ndo jibu sahihi. Sasa
Asante sana balozi. Hicho ndicho cha kilikuwa kinanichanganya mimi balozi.
nilishawaambia Balozi Mtata hajawahi shindwa kesi. Sasa hapa mkaishi salama. Sawa. Sawa kijana. Asanteni.
Samahani sana mke wangu. Unajua balozi, huo unakuwa na moyo kama huo balozi.
Balozi ni mtu mkubwa sana. Ndio maana nilikataa hata 1000 muda ule, nikamwambia weka 10,000 ili tatizo ni kubwa.
Balozi, asante sana balozi. Mimi naona balozi niweze kuachia hata ya maji, maana balozi.
2000, niachie na hiyo. Asante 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 sana. Asante. Kwa ile ni basi maisha mema, maisha mema. Sawa, asante.
Asante sana bwana balozi, asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.